Wako. Yaani tumekaa na wewe uko tu kwa simu, uko tu kwa simu, uko tu kwa simu. Umenidharau. Siku hizi yaani watu mnaweza kaa na mtu anafikiria mnaongea lakini mtu ako tu kwa simu, kwa simu, kwa simu, kwa simu. Mnasemanga nini kwa simu? Ewe, mnasemanga nini kwa simu? Kama uko na mtu hiyo simu wekanga kando.
Oh, BBI. Unaelewa mambo ya BBI?
Raggae, nobody will stop reggae.
Unaelewa BBI, sitaki mambo nobody will stop reggae.
Nayajua. Na by the way, wacha nikuulize hii BBI tu. Kwangu tu kama Vakoki. Itanisaidia na nini?
You know, this BBI is an initiative. Initiative, it is like a building bridge.
Ongea tu Kenya nitaelewa hapana. Ongea, usiongee tu lugha kama ya watu wa TV wenye wanaongeanga hapana. Usiongee tu lugha tu yenye sisi tunaweza elewa tu. Pia mimi tu.
Unajua bridge, daraja.
Usiseme tu daraja, mbona umetumia neno bridge?
Daraja huwa inafanya nini? Inaunganisha sehemu ya ng'ambo na huku.
Ya, daraja inasaidia mtu asikanyage kwa maji.
Na inaunganisha watu wa huko waingie huku na wako wengine wenye wako huku waende ng'ambo nyingine. Kumaanisha tuna hao watu wanashirikiana. So tunaposema BBI tuna ushirikiano. You see? So manifesto ya BBI number 1, ushirikiano. It is a bridge. Number 2, hii BBI.
Wewe niambie itakusaidia aje kama wewe.
Ngoja, hii BBI wewe ushaiona MCA wako tu amekuja kwa boma lako? Sana
Hata BBI ni BBI ikipita hata watakuja kwangu.
ngoja, ushaimuona? Usikuwe mbio mbio kijana, tulia. Omaya, wewe unakuanga mbio na uji chenye ushaiona MCA?
Kwa matanga tu tunakutananga naye huko tu.
Sasa kwa BBI utaona MCA, niulize kwa nini?
Atakuja kwako kwa sababu ya
Ngoja uniulize kwa nini.
Haya, kwa nini?
Watapunguza hii area coverage. Kama area imekuwa kubwa hivi, wanakata hivi. Kumaanisha hii itakuwa ward, ile ward.
Sasa hiyo nafurahia.
Sio tunafurahia, unaweza
Mtu akikata shamba yako utafurahia.
si atu wanakata shamba area.
Mwezi mzima.
Wanasema yani watu wa huku wanakuwa na MCA, alafu wa huku wanakuwa na MCA. Si atu wanakata shamba lako kijana.
Ndio maana umeanza kukaa hawa wanawake sukari, sijui chumvi, pesa unawapatia kwa matanga siku hizi wanapenda kuongea sana.
Yes, I want to become an MCA by the way because I'm learned.
Kanisa ndiye nende mzienge kuli kuchi.
I am MCA. MCA mtarajia, unajua sahi bwana Kenya hii imebaki Kenya. Ukijiingiza kwa siasa ona mbele. I want to be an MCA by the way. Hata wewe uko na bahati umekaa na mtu kama mimi.
Hapa kwenu papa yako mwenye tunamjua hatuwezi kupatia kura pana.
Yafaa nika
Hiyo uko yenu bana imekuharibia.
uko yetu.
Hiyo uko yenu imekuharibia. Hawezi kuwa MCA. Watu hiyo uko yenu bana, kila mtu ni mchana, nawe atakubali mzee kuwa mchawi. Hiyo imekuharibia.
Na sasa kijana, hebu nikuulize, wewe ndio utaniangusha peke yako?
Ha?
Kwanza wewe hata last waje nikwambie, ukienda West Kenya kukata miwa unafikiria tu kusikia. Si idea yenye ulitumia ni ya bibi yako. Hata yafaa niongee na mtu, yafaa niongee na mtu kama bibi yako mwenye ako na ID.
Na sasa nikitumia ID ya bibi yangu kuna shida ni wani?
Wewe mtu mwenye ako na hauna ID utanisaidia na nini? Sasa hata nikija kwako, nikija kwako nitaongea tu na bibi yako.
Kwani ID itapitisha BBI?
Hekuwa so ungali naongea na bibi yako. Siwezi ongea na mtu mwenye hana ID. Eh? Hata wanatangaza bure ID, mwende mshike lutasa mwendi. Siasa tu pere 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 na hamna ID. Sasa wewe utasupport aje na huna ID?
Sasa hii kuongea yako hii kitu ya machifuno nawe atakupatia wewe MCA.
Naongea hivyo kwa madharau juu naongelesha mtu mwenye hana ID. Nikienda kwa bibi yako nitanyenyekea juu ako na ID.
Okay, mimi niko na IT, sina IT lakini BBI sitaipitisha.
We are going to attend Nakuru. So unaona itakuwa Nakuru BBI. Hiyo meeting mpaka ni attend
Watamchapa, rais amesema hizi vitu za meeting watamkonga, wewe enda huko.
nani?
Rais amekataza.
Rais.
Wamesema meeting hakuna pana, corona imesimamisha hizi vitu pana.
Corona ingali hii Kenya.
Yo wala. Yo unaona ngo Raila ka corona amutiyeta.
Wewe. Unajua chenye unaongea? Unajua watu wenye wanatembea watakusikia?
Ndio watakusikia wewe.
Hebu
Kuna corona bana, rais amekataza hakuna
hiyo kitu usiongee penye watu wengi wewe.
hata venye nilikuwa hapa, hata wacha nisonge mbali. We must maintain tu mindas. Mimi nitapitisha tu BBI iwapo watasema tu Vakoki.
Na utapitisha aje without ID, my friend?
Kwana itini itapitisha ama ndio mimi nitafika hapa alafu niseme hii sifanyi hivi sifanyi hivi.
Yaani kuargue na mtu mwenye hajasoma ni shida.
Ah, sasa hiyo itakuwa madharau.
Sasa
Ya, hiyo itakuwa madharau. Hiyo ni madharau. Hiyo ni madharau.
okay, pole, pole basi.
Unachukuaje mimi kama mimi sijasoma?
Umesoma basi.
Wewe unafikiria
Inasema hujasoma BBI. Nimemaanisha wewe umesoma BBI.
hujamaanisha BBI.
Ulisoma wewe? Ulisoma? Ulisoma? Hii kitu yenye wanatia kwa mboka hii, yenye wanaweka chivu. Okuwa samba kwa makanda kuno, inahitaji kwa Kiswahili.
Nini hiyo?
Hii yenye wanachoma tu hii ya maharagwe kama wamechapa chapa.
Umugherekha.
Inaita mukharaka inahitaji kwa Kiswahili.
Umugherekha. Waswahili wao hutumii mugherekha, ndio maana hawajawahi kuwa na neno kwa Waswahili.
Kwa Kiswahili. Haya.
Chumvi.
Wacha tutoke hapo. Waswahili wao wanatumia,
Yaani mugherekha ya Waswahili ni chumvi.
ngoja hata umesema, ngoja umesema hiyo ni Waswahili.
Lakini
Wacha niende kwa Kiswahili. Ile yenye huwa na ukienda kuoga kuna kisehemu cha neti chenye huwa unakata unatumia kusugulia inaitwaje?
Mimi wanatumia gunia, mimi wanatumia neti.
Haya, hii ya gunia inaitwaje?
Esi yangu.
Inahitaji kwa Kiswahili. You see? I'm just arguing na mtu ambaye hafahamu.
Mimi tapisha tu BBI iwapo utasema tu Vakoki. Kwa sababu wewe ni Mluya, tunaenda kupunguza bei ya mahindi, tunaenda kupunguza bei ya pombe kama mimi sisi watu wa kukunywa, wanaenda kupunguza bei ya unga, kuku watapunguza bei, na mimi nitawapatia BBI.
You are just wasting my time.
Ama kama watakuwa wanaletea mahindi kwa nyumba yangu, mimi hapo ndio nitawapigia kura. Lakini mimi hizi vitu zingine mimi siwezi.
Bana, you are just wasting my time.
Siwezi.
Wacha nitafute mtu mwenye anaweza nifaa. Na usiwe na kujenga wakati kama jioni, kama nimesoma hizi vitu zangu ndo unakuja kunitembelea.
Ewa nywa kholo yenywe ipapo kwanza. Papo sikejire mwana wa malanya.
Sinje wechata omwana wa malwa nende pressure khebore omwana banju nywe njebi mula linda kwanza omwana wa malwa linda kwa omwana wa malwa kanende nini sickle cell.
Ewa ma uwe kurosi. Papo sikeje mwana wa malwa.
Alikuwa na sickle cell. Na unajua ukiambia binadamu iko tu kama mimi nikikufa sasa, si watasema ni wewe umeniua.
Sasa alikuwa anaua mtoto wa sasa baba wako wanauanga watu wenye wako na siko si.
Ngoja kwanza. Akuua. Hiyo anataka tu kuniharibia mikakati yangu. Babangu hakuua.
Wanyisibola masikaji papo nyekeje mwana wa malwa wose we.
Sinjo wecha tawe. Sinjo wecha tawe.
Eyo babu nyeka khingo mwana sikira bachi mwana kachira na sukulu na so ulai.
Yaani njo viminji kichasoma, yaani nyesu manyire binju pressure, ebinju mba hepatitis umanyire tawe. Ya.
Omwana bachi kachira na sukulu na so mulai. Mana bachi kali so mulai na bichira wenye papo sa mukhesa ngo papo mukhesa waloma wakate kuchira sukulu omwana ko samu na kwa.